Majira ya msaada wa Bwana yanakuwaje? Majira ya msaada wa Bwana yanakuwaje? Ndio swali unaweza kaandika kama swali hivyo. Majira ya msaada wa Bwana yanakuwaje? Yaani majira yanakuwaje? Yaani utaonaje huyu Mungu ananisaidia? Utaonaje? Yaani hasa ndo majira hapo unaona huyu Mungu kuna utofauti unaoona, kuna hali tofauti unaiona. Sasa je, utakuwa unaonaje? Majira ya msaada wako yanakuwaje? Kwa leo utapita vitu viwili tu alafu tutamaliza. Jambo la kwanza ni kutano la kiungu. Majira ya msaada wako yanakuwaje? Jambo la kwanza ni kwa habari ya kutano la kiungu. Kutano la kiungu. Basi asifiwe sana. Yes. Kwa kuna katika kipindi cha majira ambayo Bwana Mungu anakusaidia, Yesu anakusaidia, kutokuwa na hii kutano la kiungu. Yaani Mungu atakukutanisha na watu ambao watakuwa msaada sana kwako. Watalibeba tatizo lako kama la kwao, yani ni kama ndio wao wanapitia ile changamoto. Kwa watabeba vile vile. Basi asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atakukutanisha na hawa watu. Twende tusome. Tusome Mambo Nyakati wa Kwanza. Mambo Nyakati wa Kwanza sura ya 12. Mambo Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 21 mpaka 22. Mambo Nyakati wa Kwanza sura ya 12 21 mpaka 22. Biblia inasema kama hivi: wakamsaidia Daudi juu ya kile kikosi kilichomshambulia, kwani walikuwa waume mashujaa wote, nao wakawa maakida jeshini. Mstari wa 22, maana siku kwa siku humjia Daudi watu wa kumsaidia, hata wakapata kuwa jeshi kubwa kama jeshi la Mungu. Kwa hiyo tusiwe sana. Kwa hiyo tunakuta hapa Daudi aliinuliwa watu wa kumsaidia. Kwa hiyo tusiwe sana. Katika nyakati na vipindi tofauti tofauti ambavyo alikuwa akipitia, Daudi akainuliwa watu wa kumsaidia. Kwa hiyo moja ya majira ambayo kujua hapa kweli nasaidiwa na Bwana, basi Mungu atainua watu. Mungu atakuinulia watu wa kukusaidia. Bwana asifiwe sana. Mungu atakuinulia watu wa kukusaidia. Lakini kwa kuwa umeshakutambua, nakumbuka kuna yale mambo manne tumetoka kujifunza pale nne, ukishindwa kuwatambua, ukishindwa kujua kwamba huyu ni Mungu, ukishindwa kuwa na shukrani juu ya wale watu, mambo yatakuwa mabaya wapendwa. Bwana asifiwe sana. Kwa tukishindwa tutakuwa hatafikia ile lengo ambalo Mungu ametukusudia. Kwa jamani, Mungu huinua watu kukusaidia. Haijalishi yule mtu yukoje, usimdharau. Tumejifunza hapa katika Sunday school, nimefundisha mwenyewe kwamba kuna point kwa habari ya kusikilizana na kuheshimiana. Bwana asifiwe sana. Mungu kuna wakati atakuinulia watu kukusaidia. Naomba hapo tuwe makini, tuwe macho. Tumekutana na watu wengi, ni vile tu kwamba tunawachukulia poa. Yaani kitu kibaya kwamba una take for granted, unachukulia poa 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 poa. Mwisho siku hata wale watu wanaondoka, yani wale watu wanaenda kwa mtu mwingine. Alafu majungu yataanza, mbona ilikuwa hivi? Mbona kidogo yale mambo yamekuwa mazuri? Lakini yule mtu alikuwa kwako, ulishindwa kumtumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu wakati anatuinua watu kutusaidia, na tuwe macho kwao. Pia utasoma hapo hapo kwa wakati wako, utasoma wa Samueli wa kwanza 10:36. Tena 26. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 26. Hapa atakuwa ni Sauli. Bwana naye alimuinulia watu wa kuambatana naye. Kwa hiyo jamani, kuna wakati Mungu anatuinulia watu. Wale watu tuwatunze kwa maombi. Wale watu tuwatunze na tuwajali na tuheshimu. Kuna aina ya mahusiano ambayo uko nayo na baina ya watu. Heshimu hayo mahusiano ili yazidi kuchochea msaada wa Bwana uendelee kuwa katikati ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Jambo la pili ambalo tunamalizia, majira ya msaada wako yanakuwaje? Jambo la pili ni kwa habari ya maagizo ya kiungu. Maagizo ya kiungu. Maagizo ya kiungu. Kuna wakati ambako Mungu anapotaka kusaidia anakupa maagizo, mama fulani, tembelea nyumba fulani, wafikie watu fulani. Kuna aina ya maagizo ambayo unayapata na kupewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa inabidi tuwe makini. Kuna wakati tumeomba Mungu atusaidie. Tukisha kuomba Mungu kuna aina ya maagizo anakupatia. Je, tunayafanya yale maagizo? Kwa sababu tukifanya yale maagizo ndipo msaada wa Bwana unapotimilika, unapokuwa timilifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuwe makini na aina ya maagizo ambayo Mungu anatupatia na tuyafanyie kazi, kwa sababu tukishindwa tu kufanya, jamani, zile baraka na neema zinaondoka. Kuna wakati tuliomba, baadaye ndani ya moyo wako, moyo wangu ukapata msukumo wa kufanya jambo fulani. Ukapata msukumo kabisa, yaani inabidi nikamwone mama fulani, inabidi nikaone labda watoto yatima, wajane, inabidi nikafanya jambo fulani. Ukishindwa kufanya, kutoka kuitii kile kitu, Mungu hatashindwa kukutana na ule msaada au ile neema ambayo Mungu alitaka akufanyie. Kwa hiyo sana. Kwa hiyo kuna maagizo ambayo umepewa. Yaani kuna wakati sio kama Mungu ajibu, Mungu amejibu, lakini kuna aina maagizo amekupa, umeyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena anakupa yani papo kwa, yani hapo kwa hapo. Bwana, fanya jambo fulani. Yale maagizo tunayafanya. Ndio hapo. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anatusaidia, lakini je, tunatii yale maagizo? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tusome Yohana 21 kwenye maagizo. Yohana sura 21 mstari wa 5 mpaka wa 6 anasema kwamba basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Bwana asifiwe sana. Walikuwa hawajapata kitu, lakini baada ya maagizo kupewa kutoka kwa Yesu, baada ya kufanya, tunaona kwamba ile nyavu yao ilifurika samaki mpaka wakashindwa kwa ngumu kuvuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna wakati msaada wa Mungu upo katika maagizo, anakuambia mama fulani kafanya jambo fulani, au kanisa fulani, nendeni sehemu fulani mkafanya kitu fulani. Pale ndipo uliko msaada wa Bwana kwa ajili yako au kwa ajili yangu au kwa ajili yetu sote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna maagizo ambayo yaani jichunguze tu. Tena sasa kuna maagizo mengine yanakuja kama mara moja, fanya kitu fulani basi kinakuwa kimeisha. Inakuwa kile kitu hakirudii tena. Kile kitu kwa hakirudii tena. Fanya jambo fulani basi. Tukishindwa kufanya mambo yanakuwa mabaya. Tukifanya neema kama hii, mambo mengi yatakuwa kwetu. Vipimo vingi vitakuwa kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuwe makini. Yaani kuna muda tunaomba, ndio maana tunasemaga hivi, tukishaomba pata muda pia utulivu. Taka kusikia Bwana anasema nini. So tunafika hapa tunaomba, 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 ukimaliza basi ndio imeisha, mshukuru Mungu. Amna, unapata muda wa saa tena dakika ngapi? Utaki kumsikia Mungu anasema nini. Akisema kitu, fanyia kile kitu matendo, kiwe katika matendo, utaona Mungu anapofanya. Sasa sana. Kwa kuna muda maagizo unapewa, yaani unapewa, tunapewa, lakini vile tumekuwa viburi. Sambamba na alivyosema zile katika mambo manne yale kwamba kama sio dhambi, kama sio kuchochea kile kitu, basi unakuwa unaanguka. Yaani maagizo unayapuuzia, unakuwa very careless, unakuwa na kiburi kiburi, mimi ndo mimi, nitafanya tena hicho. Wakati kwa kufanya yale maagizo ndio ilikuwa sehemu moja, hatua ya kutoa wewe hatua moja kwenda viwango vingine, lakini tunakuwa wabishi kwenye maamuzi, kwenye maagizo ya Mungu. Tutegemea Mungu atafanya nini jamani? Jambo ambalo ni baya sana. Kwa hiyo tusiwe sana.
Napoenda kumaliza, moja ya jambo ambalo muhimu sana, yako mambo mengine nitayaacha pata wakati mwingine tutajifunza. Then jambo moja la msingi sana la kulizingatia, napoenda kumaliza somo langu ni kwa habari ya kwamba tujifunza kwa habari ya neema za Mungu. Moja ya neema ambayo tunayopaswa kuwa nayo, tunayopaswa kuiomba mimi na wewe, ni neema ya kuwa makini kwa majira yako. Unaweza kaandika hivyo hivyo, yani napenda kumaliza kwamba moja ya neema ambayo unayopaswa kumuomba sana Mungu ni kwa habari ya neema ya kutambua majira yako, kwamba kwa majira haya nifanye nini kutokana na fursa na bahati zilizopo. Bwana Yesu asifiwe. Turudia, moja ya neema ambayo unapaswa kumwomba Mungu, kwamba Mungu, katika majira haya nifanye nini? Katika majira haya Yesu nitende nini? Unakuwa na utambuzi. Ili hata fursa inapokuja unakuwa unaifanyia kazi. Ili hata kile kipawa na neema ambapo ipo unakuwa unaifanyia kazi. Kwa sababu ukifanya hivyo utajua ufanye nini katika majira husika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa sisi tuna vipindi tofauti tofauti hapa, kuna vipindi vya kusifu, vya kuabudu, vya neno, vya kila namna namna. Sasa katika kila kile kipindi unakuwa unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Nichukulie mfano kipindi cha kusifu na kuabudu. Utakuta mtu anasifu na kuabudu, mtu amekaa tu hivi. Japokuwa muwa siwaangaliage mara nyingi na namiaga vitu vyangu pale. Lakini utakuta mtu mwingine amekaa tu hivi. Lakini yale majira ni ya kumsifu, kumfurahia Kristo. Na Biblia inasema kama hivi, Mungu anaketi katika mahali pa sifa. Sasa badala yeye kuuchanua moyo wake kwa Mungu, yeye moyo wake anauchanulia, mambo ya nyumbani yakoje, au kitu fulani kikoje, yule dada amevaaje, yule yukoje. Yule mtu Mungu anapokuwa anaketi katika sifa, yale majira yanapokuwapo na yule mtu anakuwa yuko mbali, Mungu anakuwa anapita. Yaani anapita tu pap, apiti, au anakuwa haoni ule udhihirisho wa Mungu. Ndio maana ibada imekuwa mbaya, ilikuwa mbaya kwako kwa sababu wewe ndio haukuuchanua moyo wako mbele za Mungu. Maana Biblia inasema kwamba ingieni malangoni mwangu kwa furaha, si ndivyo? Anasema hivyo, lakini wewe uchanui moyo wako, ndio maana unaona kama kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima kujua majira haya nifanye nini. Tukasome yani andiko, yani Biblia kuna muda ina maandiko fulani hivi ambayo kidogo ya kutia moyo na kufanya kuyazingatia. Tusome Nyakati wa Kwanza. Na sisitizia tuiombe hii neema sana. Ili majira yanapokuja, unakuwa unaishi nayo, niseme hivyo, unakuwa unaishi nayo vizuri. Mambo yanakuwa mazuri. Mambo Nyakati wa Pili sura ya 12. Samahani, Mambo Nyakati ya Kwanza. Mambo Nyakati wa Kwanza sura ya 12. Mambo Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Biblia inasema hivi, Mambo Nyakati, inasema hivi, Mambo Nyakati wa Pili sura ya 12 32 inasema kwamba hivi, na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende, vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Tarudia tena kwamba kuna familia moja, hii familia hii ya wana wa Isakari, hii familia hii walikuwa ni watu wenye akili za kujua nyakati. Chukua mfano hii familia hii labda kina Mama Agape, hii familia hii ilikuwa ni familia ambayo yenye kujua nyakati, lakini hii familia ilikuwa ni ya kujua ya wapasayo Israeli kuyatenda. Yesu asifiwe sana, eh? Ehe. Vichwa vyao walikuwa watu 200, ametaja pale idadi. Kwa hiyo naomba tujifungamanishe na hii neema kwamba lazima tuwe na akili ya neema hii kutambua majira haya nifanye nini. Na bila pale nimesema pale mwishoni kwamba hawa watu wengine wote walikuwa chini ya amri yao. Yesu amesema hivyo. Hawa watu wote mwisho siku walikuwa chini ya amri ya wale pale, kwamba majira haya jamani tunafanya kitu fulani, wanafanya. Majira haya tunatenda jambo fulani, wanakuwa wanatenda. Kwa jamani, pasipokuwa na neema ya akili ya kutambua majira na nyakati na ufanye nini katika majira husika, mambo yatakuwa magumu.
Yaani sio Mungu, tutapoteza kama yule ambaye katika wale wanyang'anyi yule ambao walisulubiwa na Yesu, yule mmoja aliyepoteza, tutapoteza kama yule. Tutapoteza mwisho wa siku hata ufalme wa mbinguni kweli hatutauona. Yaani hatufiki kwa sababu tunachezea neema, tunazoea neema, mambo hayo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni moja ya jambo la kuzingatia ni Mungu atupe neema ya akili kama hawa jamaa. Sisi tumekishaokoka, kwa neema hii tunayo, tunaweza kupata, lakini sasa jiketishe mahali pa Mungu vizuri, tusizoee mambo. Tuombe Mungu neema yake jamani, ya neema iwe kwetu, ili tutambue, hata mimi nitambue kwamba jamani, majira haya inabidi nifanye jambo fulani, na kufanya hivyo mambo yataenda vizuri. Hatutapata ugumu wa kufanya mambo. Kuna muda tunapata ugumu wa kufanya mambo kwa sababu gani? Hatufanyi kwa majira na nyakati sahihi. Kwa tunakuwa tunatumia nguvu kubwa, afu matokeo mwisho wa siku ni madogo, jambo ambalo ni baya. Lakini tukifanya kwa majira sahihi, itakuwa unafanya nguvu kidogo, matokeo makubwa. Mungu wa mbinguni na awabariki sana. Amen.